Yaani ukikaa hapa unachoshuhudia ni maajabu ya Mungu. Kanisa limefurahishwa na kuna watawa, kuna waimbaji, kuna waamini wamevaa rangi mbalimbali. Kuna si masista wa familia kule mbele kule wana watakatifu wana. Basi yote haya yanampa Mungu sifa kabisa. Nasikia pia kule kwenye kanisa la zamani kuna pia watu kule ndani wanaangalia kwenye screen wafuate ibada. Kwa kweli ni siku kubwa, na hili kanisa bado halitoshi, la kupanua zaidi. Hebu tuanze na wimbo fulani hivi. Hii ni siku hiyo, tunafahamu wimbo fulani hapo. Hebu tuchachangamshe wimbo fulani kama mna sauti hiyo ama nyingine nzuri zaidi. Jubilei ya Arusha, imani na umoja vitawale. Wapendwa Wahashamu, maaskofu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mapadre, watawa, wageni wetu wote na waamini wote, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa neema za Mungu tumewezeshwa kujumuika leo ili tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa Jimbo Katoliki hapa Arusha kwa miaka 60 sasa. Tumshangilie Mungu bila kuchoka. Historia inatuambia kwamba mwaka 1901 mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu wakitokea Moshi walifika hapa Arusha kuinjilisha, lakini mazingira yalikuwa magumu kutokana na vita vya makabila na baadaye vita kuu vya kwanza vya dunia vikaathiri upatikanaji wa wamisionari, kwa sababu Wajerumani walifukuzwa Hata askofu wa Moshi aliwekwa ndani, alifungwa akarudishwa kwao. Lakini mwaka wa 1926 Askofu Henry Kogati wa Jimbo Katoliki Moshi aliwatuma mapadri wawili, Padri Francis Griffin na Padri Cromer, kuanzisha misioni hapa Arusha, na walifanya hivyo tarehe 15 Julai 1926. Misioni ilifunguliwa hapa hapa kwenye ile kanisa zee. Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu aliwekwa kuwa msimamizi wake. Misioni ile ya kwanza ambayo iliitwa Mesopotamia imekuwa chimbuko la makanisa yote ya jimbo. Ndio maana heshima ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu inapaswa kuthaminiwa sana jimboni, kwani imekuwa kanisa kuu la Jimbo Kuu Katoliki Arusha, sio tu misioni. Leo hii tuko hapa kwa sababu huyu mtakatifu ambaye amezaliwa katika familia baba na mama, akalelewa vizuri na wazazi wake, akamtamani Yesu na akatoa maisha yake kwa Yesu. Dhamiri yake kuu ilikuwa awe misionari, lakini kutokana na afya yake haikuwa nzuri, akabaki tu kwenye malezi, lakini ametuachia urithi mkubwa wa maandiko mazuri. Ni mwalimu wa kanisa pia kuhusu malezi, lakini kuhusu kutafuta utakatifu kwa njia za kawaida. Kutafuta utakatifu kwa njia gani? Maisha ya kufagia, kufua nguo, mambo ya kwenda dukani unapotumwa, kumpenda mwenzako, kupenda watoto wako, kukaa na ujirani mwema. Yaani utakatifu huhitaji kwenda kufanya hija sijui wapi, hamna, hapa hapa nyumbani kwako ndiko unapata utakatifu. Sio kwenda wapi, unapanda ndege, unapanda matreni, sio lazima. Ukitaka fanya, lakini sio lazima. Hapa hapa nyumbani kwako. Basi huyu mtakatifu tumchukue sio tu kama jina, bali maisha aliyoyaishi, maandiko yake ni utajiri mkubwa. Basi wale wamisionari wa kwanza ama padri wawili hawakukosea, walilenga kwenye kitovu cha jimbo, wakajenga hapo misioni ya kwanza, na leo hii tumshangilie na kumsifu Mungu kwa ajili yao. Makofi tafadhali. Aliwaongoza na akawawezesha kuinjilisha jimbo kwenye chimbuko hili center hapa. Basi tunampa Mungu shukrani na pia kumshukuru Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, tukimshukuru kwa maombezi yake na kulisimamia jimbo kwa sala. Matunda ambayo tunayaona leo hii tunaamini ni pamoja na maombezi yake mtakatifu huyo. Sikukuu yake ya leo basi inakuwa na uzito wa pekee hapa jimboni. Parokia zote zimezaliwa kutokana na hii misioni. Tunafanya sherehe kubwa leo hii kumshukuru Mungu na Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu na watakatifu wote pamoja na waanzilishi wa jimbo na wote ambao wanapatia ushirikiano kueneza na kuimarisha Injili mpaka leo hii. Tujipongeze wote ambao ni matunda yake. Kwa miaka 36, 40 kasoro 4, kazi kubwa ilikuwa kuwafundisha na kuwabatiza watu pamoja na kujenga misioni tulivyoelezwa na Baba Vika. Walijenga misioni na vituo vya kutolea elimu na afya kwenye maeneo mbalimbali, wakapenyeza mahali ambako watu walihitaji kweli msaada huo.
Kwa mfano kule Endule, wamisionari wamejenga kituo kule cha afya. Kilikuwa ni kituo cha kwanza ni cha kifua kikuu, baadaye imekuwa ni hospitali. Ni kazi ya kanisa. Walivyoona jinsi watu wanahitaji, wakapeleka msaada kule. Basi Arusha ilikuwa katikati katika vikarieti ya Kilimanjaro mpaka 1963 ilipokuwa jimbo, na askofu wake wa kwanza tumeambiwa ni marehemu Mhashamu Dennis Vincent Dani wa shirika la Roho Mtakatifu. Tumpongeze kwa kazi kubwa aliyofanya. Basi leo tunaadhimisha miaka ya mwaka wa 60 tangu jimbo Katoliki Arusha lilipozaliwa. Sasa ukitaka kujua yaliyofanyika kwa miaka hiyo, hiyo sio nafasi ya mahubiri, utajisomea mwenyewe. Kuna vitabu vya jubilei ya jimbo, pia kuna vitabu ambavyo vya historia ya uinjilishaji kanda ya kaskazini vinauzwa. Sasa pata nakala yako upate historia ya jimbo letu. Hapa kazi kubwa ni kushukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya kuwa na jimbo letu. Lakini ni wajibu wako pia. Wajibu wako ufahamu historia ya kanisa lako, sivyo? Kama vile mtu ambaye hajui ukoo wake, si ajabu hiyo? Ukoo wako nani? Sijui. Tutamshangaa mtu huyo. Basi vitabu hivi vya historia ni vya kupata nakala usome, ufahamu hivi parokia yangu ilianzaje, jimbo langu imeanzaje. Ni wajibu wako ujue. Kama hujui basi utashangaa mtoto wako anakuuliza, unamgombeza na kumfukuza. Kumbe maskini wewe ndiye maskini, umeshindwa kuwajibika ipasavyo. Ndugu zangu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 60 ya jimbo, bila shaka kila mmoja wetu anayo mengi ya binafsi ya kumshukuru Mungu muumba wetu anayestahili kuabudiwa na kutukuzwa katika viumbe vyake vyote, binadamu na viumbe wengine. Hata sisi ni viumbe pia. Lakini ajabu, somo la kwanza, ajabu, sisi viumbe vyenye kudiriki kusimama mbele ya Muumba na kusema njia ya Bwana si sawa, njia zangu mimi ndizo zilizo sawa. Nabii Ezekieli anatuambia, hebu tutafakari. Tunasimama mbele ya Muumba na kumwambia njia zake sio sawa, za kwetu ndizo zilizo sawa. Sasa hilo swali unaweza ukasema kadhani labda halipo, lakini ndilo ufunguo wa kutusaidia kuelewa siku ya leo. Fundisho la msingi ni lipi? Njia za Bwana, njia za Mungu tunaziweka wapi? Nabii Ezekieli anaeleza kwamba taifa la Israeli walistahili kupelekwa uhamishoni kupata adhabu kali kule Babeli kwa kukosoa na kudharau amri za nani? Za Mungu. Taifa lote wakahamishwa kwa sababu walikosoa wakadharau amri za Mungu. Adhabu ni ya kimungu ile, uhamishoni, sio kuuawa, bali kuchapwa na kufundishwa kwamba walikosa adabu kukosoa amri za Mungu na kuzidharau. Basi nabii anatuangaliza katika hili simulizi kwamba Mwenyezi Mungu anataka tutende haki. Tufanye nini? Tutende haki. Kumshukuru Mungu ni lazima tuangalie tunamshukuruje Mungu kiukweli, sio kinafiki. Tumpe Mungu haki yake. Amri ya kwanza ya Mungu nasemaje? Ya pili, ya tatu, hizo ni haki za Mungu. Ni haki za Mungu hizo. Na haki za Mungu ni wajibu wetu. Usipotimiza wajibu huo, sasa usimtegemee Mungu akubariki tu, akumiminie, akumiminie, akumiminie kitu gani kama sio adhabu? Kwa hiyo amri ya kwanza Ya pili na ya tatu, hizo zinatuambia tuelekeze mioyo, nafsi zetu, matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo namna ya msingi ya kumshukuru Mungu. Haki za Mungu zinalindwa na amri ya kwanza, ya pili na tatu. Halafu za jirani zinalindwa tangu amri ya 4 mpaka ya ngapi? Ya 10. Yaani anasemaje ya 4? Ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Kwa hiyo tunazifahamu sisi. Kufahamu jambo moja, kuzishika jambo lingine. Sasa hiyo tangu ya 4 mpaka ya 10 ni wajibu wetu kwa jirani kwa nafasi mbalimbali, mali zake, uhai wake, nafsi yake, ni wajibu wetu. Na wajibu wetu ni haki za jirani, haki za jirani. Basi Mungu anataka tumpe haki yake na tumtendee jirani kwa haki. Tukitenda hivyo, ndugu zangu, ndivyo tutakavyokuwa watu wa shukrani na wa kupendeza. Watu wa shukrani na wa kupendeza wanashika amri za Mungu, sio vinginevyo. Maana kila mtu atapimwa katika mizani ya utendaji wake, sio nyimbo zake, sio nyimbo zake, sio sala zake, utendaji wake wa haki. Haki isimamie. Mwenye kutenda uovu, anatuambia Nabii Ezekieli, atakufa katika uovu wake. Maana amechagua uovu akaingia humo, anapata kinga ya uovu, akiambiwa fuata amri utakuwa salama. Nitaingia huko tu. Sasa anakosoa amri za Mungu, anadharau maongozi ya Mungu akitafuta baraka. Lakini mtu mwovu anaambiwa asikate tamaa. Asifanye nini? Asikate tamaa. Na sisi tusiwaue watu wanaofanya uhalifu, tuache. Mtu anaambiwa asikate tamaa, lakini kuna jambo la kufanya, bali agairi na kuacha uovu wake alioutenda. Aache, atambue kwamba yuko kwenye hali mbaya, aache uovu. Anaambiwa atende yaliyo halali na ya haki ili aiponye roho yake. Usalama ni katika uadilifu, sio kwenye ukorofi na uhalifu. Nabii anakazia kwamba mwanadamu atafakari, afanye nini? Tafakari njia zako, usikae tu. Leo kuna wale ng'ombe wanaotengwa kuchinjwa, wanapokaa mahali siku anangojea kuchinjwa, amewekwa pale, anampa majani anakula. Sasa wakati ukifika, wale wahusika wanamchukua, wanamfanya nini? Wanamchinja. Sasa usikae mkao wa kuchinjwa. Hapana. Usikae mkao wa kuchinjwa. Tambua, tafakari kwamba kweli hapa nilipo, haya majani nayopewa hapa naandaliwa kuchinjwa tu. Tambua hilo mapema, sio kukaa kwa kweli nashiba, navaa vizuri, basi inafika siku ya kuchinjwa, maskini watu wanakuonea huruma kwa kuchelewa. Basi mwanadamu atafakari na kugairi na kuyaacha makosa yake yote aliyoyatenda ili aweze kuishi, asife. Ndugu zangu, mwaka jana tarehe 2 Oktoba kama kesho, tulizindua mwaka wa jubilei na kuwakabidhi madekano vile viashiria vitatu ambavyo vimerudishwa hapa leo: msalaba, Biblia na nini na mshumaa. Viashiria vitatu hivi.
Viashiria hivyo vilitembezwa katika nyumba zetu alivyoeleza Baba Vika hapa, ili kila mwamini aupokee msalaba wa wokovu. Msalaba wa nini? Aliyefia pale msalabani nani? Yesu Kristo. Lakini kwa lengo gani? Kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa kile kiashiria kinakwambia nini? Uthamini kazi ambayo imefanywa pale. Na Yesu anapotimiza mapenzi ya Baba yake ni kwa lengo hilo, kwamba ana lengo la kutukomboa. Ndio maana anatoa sadaka hiyo ya nafsi yake. Sasa ule msalaba kama tumeupokea, tukaubusu, tukaupokea na nyumba zetu, sawa, lakini ni ujumbe wa pendo la Mungu kwa wadhambi. Tuache dhambi, tuishi maisha adilifu. Msalaba unaoalika toba, unaalika toba. Ile Biblia inatuambia tuwe tayari kulitii neno la Mungu, kushika amri za Mungu, sio kucheza nazo. Umelipokea neno la Mungu, basi liingie kwenye akili yako, kwenye moyo wako, lichokonoe huko, likuchokoze na utoke na maazimio mapya, kwa kuwa Mungu amekugusa. Mungu amekwambia fanya hili, acha lile. Na ule mshumaa ni maisha mapya, mwanga wa Kristo tuangazie, tutembee kwa usahihi, tusikanyage haki za wengine, tusihatarishe maisha yetu, bali tuishi tukijua kwamba tumechagua nini na tumeangaziwa tuishi uhuru wa watoto wa Mungu na wa kanisa. Hayo ndiyo atakayo Mungu, tuishi kwa haki, haki za Mungu na za jirani. Nabii Isaya yeye anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Isaya 66 aya ya 2b. Haya maneno yanatuambia kitu hicho hicho. Huyu nabii Isaya anasema hayo, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Yaani Mungu atakuangalia kama una sifa hizi, awe mnyonge, yaani mnyenyekevu kwa Mungu, mwenye roho iliyopondeka, anasikitika kwa makosa aliyofanya, sio kubaki kwa kiburi tu kung'ang'ania maovu mpaka dakika ya mwisho. Hapana. Atetemekaye asikiapo neno la Mungu, kwa sababu ni Mungu ananena, ni Mungu anasema. Tusifanyie maneno yake ni ya kawaida. Na Nabii Mika anasema nini? Anatuambia, e mwanadamu, yeye Mungu amekuonesha. Mungu amekuonesha na umeyaona. Amekuonesha yaliyo mema. Na Bwana anataka nini kwako? Anapokuonesha mema, anataka nini kwako? Wewe sio ng'ombe wa kuchinjwa. Binadamu amekuumba kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo hategemei uishi kama kitimoto. Hapana. Hapana. Anategemea mambo maalum kwako wewe ambaye umeumbwa kwa mfano na kwa sura yake. Anachotaka kwako ni kutenda haki na kupenda rehema, yaani huruma, na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mika sura ya 6 aya 8. Basi Biblia yetu hii, vile viashiria kama vina maana kwetu, ni ule ujumbe tunaobaki nao. Biblia yetu itakuwa na maana endapo tutabadilika kwa kuanza maisha mapya ya kumtii Mungu na kulitii kanisa lake. Hiyo ndio Biblia, ndio sherehe sasa. Mabadiliko, matendo ya kusamehe, kwa sababu sisi tunahitaji msamaha. Tunavyosamehewa na Mungu, tusamehe wenzetu, tuache kiburi, majivuno.
Lakini kisasi, roho ya kisasi, kupatana na ndugu zetu na wowote wale ambao tumekosana, kupatana, kurudishiana imani, kuwajali wahitaji ambao hawako mbali na sisi. Kuna wazee, wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali, wahitaji wapo tangu kule nyumbani. Watoto wanahitaji ukaribu na baba na mama, ukaribu wanahitaji, na kutenda kwa haki katika majukumu yetu mbalimbali. Ndipo hapo tutaonesha kweli tumeadhimisha miaka 60 ya imani. Yesu kwenye Injili anatupatia mfano wa vijana wawili. Mmoja anatii kwa maneno, mwingine anatii kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana wawili hawa, mmoja anatii kwa maneno, mwingine kwa matendo. Aliyefanya mapenzi ya baba yake ni yule aliyetubu na kwenda alikotumwa. Huyo ndiye ametimiza mapenzi. Sio alitamka tu naenda naenda baba nakutuma, hakwenda huyo. Fundisho kwetu ni kwamba wale wenye kudhaniwa kuwa ni wadhambi, endapo watatubu, hao ndio watakaoingia mbinguni. Wanaotubu na kutimiza walichoambiwa wafanye. Wenye kumwamini Mwana wa Mungu na kuupokea mwaliko wa kutubu na kuacha dhambi watakuwa huru na safi. Hao sio tena watumwa wa dhambi. Basi tunaalikwa leo kwenye ile adhimisho tutoe shukrani katika roho na kweli. Katika roho na nini? Na kweli. Katika roho na kweli tutasimama na tutamshukuru Mungu, ataelewa. Tunapomshukuru Mungu katika jubilei hii, tumuombe neema ya kujitambua kuwa sisi ni wadhambi, hamna aliye mkamilifu hata mmoja. Kwa hiyo tuache dhambi, tufanye toba ili tuwe huru kweli. Tusipotubu tumefungwa kamba. Tuache kutii kwa maneno na ibada za kinafiki. Ziko ibada za kinafiki, ibada za kinafiki zipo. Tunasali hivi, tunaongea vingine na kutenda kinyume chake. Mungu anatuona na Mungu anaelewa. Mungu hadanganywi. Kwa mambo ya unafiki, unafiki tuache. Si jubilei hii. Nilikuwa na maji pale nje, maji ya pilipili labda unanawa pale. Nawa mikono yako kabisa, pilipili ambayo haikumbuki mikono yako. Kila unapoleta mambo ya unafiki, unapangusa uso wako bila kutambua, na pilipili na kushughulikia. Ingewezekana ingekuwa nzuri sana hiyo. Pilipili anayodumu katika mikono yetu. Huu unafiki huu tunaofanya, unafiki nyumbani, unafiki kazini, unafiki barabarani kwenye haisi, yaani unafiki umetapakaa mno. Naongea na watoto wa kipaimara, nauliza watoto wa kipaimara, hivi pale nyumbani kwa siku mambo ya uongo yanayotembea ni mengi au machache? Mengi. Yaani pale nyumbani mambo ya kuambiana uongo uongo pale ndio biashara inayoendelea kwa nguvu sana. Basi tuache unafiki kweli, tuache unafiki, tuwe wa kweli, ndio kukomaa kwenyewe huko. Tutende haki kwa Mungu na kwa jirani. Jali haki za mke wako, za mume wako, za mtoto wako, za jirani yako, za kanisa lako, za imani yako. Jali haki hizo na uzisimamie tena kwa uelewa kabisa. Sisi wanafunzi wa Yesu tunao wajibu wa kuonesha kwa matendo kwamba tunao umoja na mwalimu wetu Yesu Kristo na kuwapenda wanafunzi wenzetu kama tulivyoagizwa na Yesu mwenyewe, tupendane. Anachotaka Mungu tufanye ni kile alichoelekeza mwanaye Yesu Kristo, tumtii Baba kama alivyofanya yeye, tena kwa gharama kweli, mpaka mauti. Somo la Amenyenyekea kweli, akaacha umungu wake, akawa binadamu, akawa mtumwa, akateswa mpaka akafa, ili atununulie uhuru wetu. Hiyo sadaka sio ndogo. Sasa sisi siku hizi nasikia kwamba ninateseka, eti chumvi imeisha, ninateseka. Hana chumvi, nateseka. Kiatu kimeisha, nateseka, na siendi shule. Sasa hebu tuangalie gharama ya kutununua tuweze kuwa huru ni kubwa. Hilo litusaidie pia kujua kuna sadaka mbalimbali ambazo ni muhimu tukazionyesha wazi na ujasiri wa kiimani, zishuhudie uongofu wetu. Yesu anatuambia chakula changu ndicho hiki. Yesu sasa mwenyewe, chakula changu ndicho hiki. Je, chakula nini? Chakula tunafahamu chakula? Eh? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anatuambia chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka. Mtani pale pale, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, hata kwa gharama gani? Kutetea ndoa, kutetea familia, kutetea watoto, kutetea haki. Tuonyeshe kwa matendo ya ujasiri. Nimesikia mahali fulani jana kwamba sijui ndoa zinafumuka nyingi. Ndoa zinafunguka nyingi. Sijui 50% kule mahali fulani. Zinapofumuka hizo ndoa ni kamba zinaachia au zinafumukia wapi? Ndoa wanafunga nyingi nyingi, lakini zinafumuka nyingi nyingi pia. Hivyo wanajiandaaje? Wanashona kwa uzi gani? Wa buibui ama wana hizo nyuzi zikoje mpaka zinaachia kirahisi namna hiyo? Zinafumuka. Nani anafumua? Basi Yesu anatuambia kwamba chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake, nikaimalize. Unaona eh? Wewe unaanza ndoa alafu siku tatu nakimbia huko, maana nini? Mlifunga mlazimisha au mlikuwa mmelewa? Alafu hao watoto unamwachia nani? Hata miaka mitatu ndio nimechoka hii ndoa sitaki tena. Mmoja akasema kwamba mimi hii ni ndoa yangu ya 4 hii. Yaani wa kwanza wakaachana, ya pili akaachika, ya tatu wamekubaliana, sasa yuko wa nne ana pete 4 za uchumba. Tumsifu Yesu Kristo. Yohane 4:34 ndipo Yesu anatuambia kwamba ufuasi manake ni kuzingatia mapenzi ya Baba mpaka mwisho, tone la mwisho, ushindi uko pale. Tunaomba neema ya kustahimili mapigo mbalimbali ya miito yetu, tukijua kwamba kuna thamani, kuna heshima na utukufu wa kufanikisha. Wewe unapewa mtihani, swali la kwanza ligumu, la pili unaweka kalamu chini, unaenda wapi? Najisikia vibaya. Unakaa huko mpaka mtihani unaisha. Alafu naanza novena, Mungu Roho Mtakatifu nisaidie nishinde. Ni mtihani gani huu? Maisha ni mtihani, yana ugumu wake, unayakubali ukijua kabisa inatakiwa nipambane na Mungu nisaidie. Wewe na mwenzako mshikamane. Basi kazi aliyofanya Yesu ni kutukomboa na kutuagiza tutangaze ufuasi wetu kwa kupendana. Kwa kufanya nini? Kupendana. Tuishi upendo. Sio rahisi kupenda, sio rahisi. Wala upendo sio hisia, ni uamuzi, ni kazi, ni jukumu. Alisema, amri mpya nawapa, mpendane. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Ametupenda sisi wa dhambi, akatuondoa kwenye dhambi na kutuingiza kwenye hali ya uzima. Wewe unampenda mtu, unamtoa kwenye hali ya unyofu, unamuingiza maisha ya hovyo kabisa, tunampenda. Pendo gani hilo? Sio pendo. Alivyotupenda Yesu ndio hilo, kwamba ametuondoa kwenye hali duni akatuingiza kwenye utukufu. Wewe ndio pendo huo. Na mtu asikudanganye. Do you love me? Yes. Alafu unanipeleka wapi? Kwenye uzinzi. Ndio upendo huo? Tafadhali. Huo sio upendo. Ng'ombe akuchinjwa, unataka kunichinja eh? Kwa hiyo naniandaa kunichinja.
Nikupe ushirikiano. Utakata kiuno au utakata shingo sasa? Wewe. Nataka kuchinja. Alisema mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua. Watafanya nini? Watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Tumshangilie Mungu. Huo ndio upendo unaotakiwa uonekane kwa watu ambao wamefanya jubilei ya miaka 60. Usipoonekana bado, tuanze upya. Kwenye sala ya jubilei tulimwomba Mungu aifinyange mioyo yetu na kuifanya upya. Tuliomba hilo ama tukuomba? Sasa kama tuliomba, tuliomba kwa kukebehi ama tuko serious? Tuko tayari kufinyangwa? Basi tumshukuru Mungu aliyetuangazia tutamani kufinyangwa, kwa maana tunahitaji kufinyangwa ili tuweze kuwa viumbe vipya. Ubabaishaji kwa Mungu haupo. Mtume Paulo anatuelekeza kwenye somo la pili kwamba tumshukuru Mungu kwa matendo, kwa matendo. Tumshukuru Mungu kwa matendo ya kutafuta umoja. Tafuta nini? Kufarijiana nini? Kutulizana nini? Kushirikiana katika roho nini? Kuhurumiana nini? Kuwa na nia moja, mapenzi mamoja, roho moja na kunia mamoja. Hilo ndilo somo la pili. Sasa hayo ndiyo ambayo yanamfanya Yesu atuagiza tukayafanyie kazi mambo ya kupendana. Mambo haya yatakiwa yaonekane. Umoja tulioomba kwenye sala ya Jubilei ni tunda la unyenyekevu. Tunaomba tuna unyenyekevu, maana unyenyekevu ni fadhila inayoshinda nini? Majivuno. Majivuno ndio yanatufanya kumwambia Mungu kwamba njia zake sio sawa. Majivuno na kiburi. Sasa unyenyekevu ndio dawa yake. Tunaelekezwa leo na Mtume Paulo tuzingatie haya mafundisho yake. Mtume Paulo anahimiza msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Tuzingatie hilo, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Ni wakati wa kufunguka macho, ndugu zangu. Kwa mfano, mume na mke, unapotumia lugha ya kumdhalilisha mwenzako, huyu ambaye yuko duniani kote ulikuwa na uhuru wa kuchagua mwingine, ukamchagua huyu. Leo hii lugha anayotumia dhidi yake inashangaza mtoto na jirani, kila mtu anakushangaa, hata shetani anakushangaa. Kweli shetani anashangaa kabisa. Your best choice, yani ulimchagua huyu ndiye mwenyewe. Alafu lugha anatumia leo hii imetoka wapi? Basi anatuambia Paulo, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe ndio binafsi, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine kuwatafutia heri na baraka. Yaani mtu afurahi kwamba umemgusa ukampa heri, ukampa baraka. Anatuambia iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu mwanzilishi wetu. Unyenyekevu ndio dawa ya majivuno, ndio sumu inaondoa majivuno. Nyenyekea. Nyenyekea sio kuangalia chini, ni kuamua kuishi fadhila ya subira, uvumilivu, ukijua kwamba kuna faida zake nyingi tu kwa wanaoelewa. Kwa asiyeelewa utachekwa, mke amekuketia. Umekuwa stuli, Mke amekuketia. Ukisikia hivyo unakasirika, kumbe mmepanga taratibu zenu, Mnaendesha mambo yenu kwa amani, kwa uzuri wa majirani wale ambao wana nia mbaya, wanapokukebehi unakata tamaa, unavunjika moyo. Kumbe lazima kutetea kile ambacho umekichagua kwa kuwa ni chema. Basi hayo tu ndugu zangu, tunamalizia. Tunabaki na swali moja, tufanye nini sasa? Ukijua kwamba kuna faida zake nyingi tu kwa wanaoelewa. Kwa asiyeelewa utachekwa, mke amekuketia. Umekuwa stuli, mke amekuketia. Ukisikia hivyo unakasirika, kumbe mmepanga taratibu zenu, mnaendesha mambo yenu kwa amani, kwa uzuri wa majirani wale ambao wana nia mbaya, wanapokukebehi unakata tamaa, unavunjika moyo. Kumbe lazima kutetea kile ambacho umekichagua kwa kuwa ni chema. Basi hayo tu ndugu zangu, tunamalizia. Tunabaki na swali moja, tufanye nini sasa? Haya masomo ya leo ni yana utajiri kweli. Tufanye nini tunapoadhimisha jubilei yetu miaka 60? La maana ni lazima tusimike sasa imani na umoja katika taasisi zetu zote. Ili imani na umoja vitawale, tunasimika, tunatawaza inakaa ndani ili vidumu ndani mwetu. La kwanza, mafundisho ya kina yatolewe juu ya amri za Mungu na za kanisa, kanuni ya imani na sakramenti. Tunahitaji mafundisho ya kina, tunahitaji mafundisho ya kina kabisa kuhusu amri za Mungu, amri za kanisa, sakramenti na kanuni ya imani. Yaani kanuni ya imani maana yake ni uti wa mgongo wa imani yetu. Tunahitaji tupate mafundisho ya kina kuhusu mambo haya. Lakini ya pili, makongamano. Makongamano na wiki za neema zipangwe kidekania na kiparokia ili watu wengi waweze kushiriki na kufundishwa kwa mapana. Mahubiri ya Jumapili hayatoshi. Uongo kweli? Uongo kweli? Makofi ya kwako sasa. Tunahitaji makongamano, wiki za neema, watu wafundishwe kwa kina, wajue amri za Mungu zimekaaje, zinahusu vipi. Kama Ezekieli anakemea hii tabia ya watu kukosoa amri za Mungu, na sisi tunafanya hivyo. Tutashuhudia hayo katika maisha ya kila siku. Watoto wetu hawako salama tena nyumbani, barabarani. Kuna shida gani? Tumeshapotoka. Sasa tujipange namna gani makongamano tunahitaji. Wiki za neema zipangwe kabisa, tena kiparokia na kidekania inavyowezekana, tupate walimu ili watu wafundishwe kwa mapana, kwa kina, waamini wasitangetange kwa kukosa mafundisho, wapate shibe na watulie katika imani yao. Tumsifu Yesu Kristo. Ya tatu, Biblia, neno la Mungu. Isiyo kama tumetembeza ikarudi hapa akapewa askofu akaiweka pale. Hapana, Biblia ipewe nafasi kubwa zaidi katika sala za familia, katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Biblia itawale, iongoze pale. Neno la Mungu lituongoze, litugombeze, lituelekeze, litubariki. Na vyama vya mashirika na mashirika ya kitume kote huko, neno la Mungu lituongoze, kwa sababu ni Mungu anaongea nasi. Sasa neno la Mungu tunaweka pembeni, nachukua tamaduni zetu, desturi zetu, mila zetu, alafu tunadhani kwamba mambo ni mazuri tu. Hapana, Mungu atuongoze. Neno lake ameliandaa kwa ajili yetu, tulipokee na kulipa heshima inayostahili. Ya nne, kuna mwongozo. Tumeandaa mwongozo, kitabu ambacho nitawakabidhi madekano nao watakabidhi maparoko. Kitabu hiki tumekiandaa makusudi. Lengo lake ni kinasomeka hivi: mwongozo wa maadhimisho ya sakramenti, maziko, udada, sifa za vituo vya kanisa na matoleo mbalimbali. Kitabu hiki mtaelekezwa kwenye madekano, kuanzia madekano wenu wa paroko, ndio naotumika sasa kuhusu ambayo ametamkwa hapa.
Nakala zitapita kwa madekano na maparoko. Tumechapisha vingi ili bei iweze kuwa chini. Kwa nafasi kwa hapo, shilingi ngapi tumesema shilingi? 1500. Yaliyo ndani huku ni thamani kubwa sana. Huu ni mwongozo ambao sio wa viongozi tu, kila mtu anaweza akapata. Tumeandaa vingi vya kutosha, hata nilikisha tutachapisha vingine, ili mradi tu kila mtu apate nakala yake, watoto, watu wazima, kila mtu asome. Sasa mwongozo huu utumike kusimamia, kuelekeza mambo, tuache kubunia bunia vitu. Kuna mwongozo utakaosimamia shughuli zetu. Kuna sera ya elimu, sera ya afya ya kijimbo zitumike pia kwenye taasisi zetu, ili tusiende kama watu wanaobabaisha. Miongozo itayarishwa kwa kutusaidia tutembee pamoja. Ya tano, uinjilishaji katika jamii ya wafugaji ni shughuli ya kila parokia. Makofi. Ile pembezoni ije katikati sasa. Kwa kila parokia juu kwamba kuna jambo la kushughulikia uinjilishaji wapi? Maeneo ya wafugaji. Ni sehemu ya jimbo kwa miaka yote hiyo. Sasa kupitia namba yake, kila parokia na namba ya kuchangia. Uongo kweli? Sasa fahamu namba yenu na muangalie kwenye mtandao. Nimeshangaa parokia moja wameweka shilingi 600 tu. Sasa nikasema hivi hawa jamaa wana akili sawa sawa kweli hawa? Ile sio siri. Ile inaangaliwa na kila mtu sasa hivi. Kwa hiyo bidii yenu itaonyesha matendo yenu. Naomba ile tulifanyie kazi. Ile namba yako inaonekana kwenye mtandao kabisa, wewe unachangia kiuvivu. Kwa hiyo naomba tujitafakari vizuri, hizi parokia tumepewa namba, sio kuchunguliwa, ili tuwajibike. Mfuko wa uinjilishaji tumefungua namba hiyo, mtandao huo utuwezeshe kila mwezi tuhakikishe kwamba tunaweka hela za kutosha ili tufungue misioni maeneo ile ya kule. Mimi nimeenda kule, kunasikitisha mno. Wengine wanasali chini ya mti miaka 60 kweli, ni sawa sawa hiyo? Sio sawa. Sio sawa. Na sio wachache basi. Kwa hiyo ule mfuko unadai matendo yetu. Kwa matendo tuonyeshe tuko hai, tuache kuwa hoi. Ya sita, awamu ya kwanza ya sinodi ya maaskofu ilihamasisha kutembea pamoja, kusikilizana na kushirikishana. Sasa baada ya kugundua mambo haya mazuri, tuendeleze roho hiyo kati ya mapadri, watawa na walei, ili kuleta pamoja utajiri wa karama za watu wa Mungu na kushirikiana kwa uchungaji wa tija. Tukae kwa pamoja sasa. Ile sinodi ya maaskofu ilituambia kusikilizana, tukaambiana mambo mbalimbali. Basi nia yetu ni kwenda pamoja, tutembee pamoja. Nabii Amosi anatuambia watu wanaotembea pamoja lazima wajue wanakwenda wapi, sio kutembea tembea tu, malengo ya pamoja. Basi naomba hilo pia tulifanyie kazi. Ndio matokeo ya sinodi, matokeo ya jubilei. Ya saba ni kuombea na kutafuta umoja wa familia. Taasisi zetu tumeomba umoja na imani vitawale. Vitatawalaje? Kwenye miti? Sio kwenye miti, barabarani, hapana. Ni katika taasisi zetu, kwanza kwenye familia, jumuiani kule. Tunashukuru walau UWAKA wametoa sauti leo. Naamini watakuja kwenye jumuiya ndogo ndogo ili wajitambue. Naona wanafunikwa na wale jamaa wengine wale. Sasa ili wasifunikwe, wakae kwenye nafasi yao. Mungu alipoumba alianza na wao, alafu katokea kitu fulani, sijui ilikuwaje, ile tunda alilokula akawashamsha namna fulani. Sasa naomba UWAKA wakae vizuri ili washike nafasi yao katika jumuiya zetu. Tunakosa au tuna mapungufu ya wanaume kwa jumuiya zetu, na hii ni hasara kubwa mno. Mpaka baadhi ya wavulana wanapenda kuwa kama mama zao kwa sababu baba haonekani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi familia zetu, kwenye familia baba aonekane, sio baba tu, mama na wote watoto vijana.
Tuimarishe umoja katika familia zetu, katika jumuiya zetu, parokia, tuna uongozi wa ngazi mbalimbali na mashirika mbalimbali. Tuonyeshe uhai wa utendaji. Kwenye dekania pia, mikutano ya dekania inajumuisha mapadri, watawa na waamini walei. Tuende pamoja dekania, kwenye ngazi ya jimbo vivyo hivyo, kwenye ngazi ya kanda. Leo Baba Kimaro yuko hapa, Baba Labu alikuwa pia aje ameshindwa shauri ya majukumu, wanapata msiba jimbo la Mbudo na Moshi anapata changamoto apeleka wajumbe. Katika kikanda pia, kanda kaskazini, tujue kwamba hii ni kanda, tukishirikiana katika utendaji na uchungaji tutafanya mambo makubwa zaidi, na taifa la Mungu, taifa la Tanzania, hata pia kanisa la kiulimwengu. Hayo ndio mawazo yanayotokana na jubilei miaka 60 yatusaidie kuelekeza nafsi zetu pia kwenye mapana zaidi. Ya nane, mashirika na vyama vya kitume vipelekwe kwa wafugaji. Kula kwa wachache kweli, sio ni umbali au ni kitu gani, lakini basi tudhamirie wafugaji nao wapate vyama hivi ili nao waweze kupata utajiri wa malezi endelevu ya imani kama tunavyopata sisi. Na ya tisa, tunaadhimisha jubilei ya miaka 60 tukiwa bado hatujakamilisha kanisa letu hili. Limeisha kweli? Sasa nani atakayekamilisha hii kazi? Lini? Lini? Mbona mnanichekea mniambii kitu? Litaisha lini? Yaani kuna watu wananiuliza, Baba Askofu, hili kanisa tutabariki lini? Naambia mtakapomaliza kulijenga. Maana alibarikiwa kabla ya kumalizika. Kwa hiyo tunayo kazi bado ndugu. Kwanza hongereni kwa majitoleo na ukarimu. Hongereni sana. Nimefika hapa kutokana na juhudi zenu na Mungu abarikini sana kabisa. Ila kazi haijaisha, inaweza ikatuchukua miaka 50 ijayo kabisa. Nategemea. Kwa mfano, nikiomba 15,000 kwenye kaya mwezi wa pili na mpaka leo hii hamjaleta bado, tutafika kweli? Tutafika? Hatufiki. Ndio maana yake hiyo. Mwezi wa pili niliomba elfu ngapi? 15. Mpaka jana nikaambiwa bado. Umetoa kadhaa, wengine wanashangaa wako mbioni kwenye mchakato. Sasa mimi nifanye nipate pressure ama nife? Nifanyeje sasa? Basi msiniulize mtabariki lini tafadhali. Naomba hilo kabisa msiniambie kitu. Ulizaneni wenyewe kwa tunamaliza lini sisi ile kanisa. Mimi sielewi kwa tangu Februari mpaka Septemba mwishoni. Bahati sio wote, lakini wengi wameshatoa, bado wachache. Tulikusudia mpaka mwezi wa 7 tuweke vioo, sasa imeshindikana. Basi mambo ndio haya. Kazi hii haina mwingine, hii ni kazi yetu, ni kazi yetu hii. Mkiamua mnaweza kukamilisha mapema, maana mmetoka mbali kwa kweli na mmefika mbali. Hongereni sana. Sasa nilichoomba kwenu tushirikiane kwa moyo zaidi. Kwa nini? Kwa moyo zaidi hii kazi iishe mapema. Tuna mambo mengi ya kufanya. Sasa tunabaki nazunguka zunguka hapo tu kwa sababu hatushirikiani kwa pamoja ili tufikie malengo mazuri. Basi nahitimisha ndugu zangu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mengine tutazungumza miaka 15 ijayo. Miaka mingapi? Kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaongea haya mengine miaka 15 ijayo. Jimbo litakapoadhimisha miaka mingapi? 75 ya uwepo wake. Sasa lazima tuelekeze macho yetu huko. Kwa kweli jubilei hii inatualika sasa Tujiandae kwa hiyo jubilei inaitwa nini? Ya almasi. Ya nini? Jiwe gumu kabisa almasi. Ile 75 hiyo. Sasa tujiandae kwenda huko. Ili kanisa ni jengo, lakini pia watu, jumuiya, familia ziimarike, na ndiko huko tutaweza kuona kanisa jengo na kanisa jumuiya. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuadhimisha jubilei. Mbona makofi hayatoshi haya maneno? Katika furaha hii tunawashangilia pia wale wamisionari wote waliofanya utume hapa Arusha, na wote waliotoka mbali nyumbani kwao wakajitolea kwa namna mbalimbali. Wamisionari wote tuwashangilie. Tupongeze utume uliofanywa na maaskofu, mapadre na watawa wote kwa miaka yote hiyo. Tupongeze pia ushirikiano wa serikali kwa nyakati zote mpaka sasa tumefanya kazi nzuri kwa pamoja. Tunapongeza pia utume uliofanywa na makatekista na walei watendaji katika nafasi mbalimbali walivyojitolea na mali zao, nguvu zao, tukaona mabadiliko kwenye kanisa letu na mahali mbalimbali, pamoja na mashirika na vyama vya kitume. Tunawapongeza wote hao kwa kuweka uhai katika kanisa. Basi karibuni wote ndugu zangu, tuweze kushangilia na kuiombea nchi yetu amani na umoja kwa kuwajibika ipasavyo kama raia wema na wazuri wanaoelewa kwamba amani hutafutwa, amani hulindwa, amani ina thamani kubwa sana, na isipotee kwa mambo ya kijingajinga na ubinafsi, bali tushirikiane tukijua kwamba taifa hili letu Mungu ametupa, basi tulipokee na kulitunza tuweze kutoa urithi mwema pia kwa vizazi vijavyo. Herini ya sherehe ya leo.